Haya, tunasonga mbele kama kawaida. Sasa hivi kwenye stage namleta kwenu sio mwingine bali ni Mubarak Denso. Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni George Kandulo. Mubarak Denso, George Kandulo kwenye stage. Kwenye stage sasa hivi unamuona hapo ni Mubarak Denso. Yeye atakuwa anapigana na sio mwingine bali ni George Kandulo. Ukimwona Denso kwanza na kibegi. Denso jina lake lenyewe kama mchezaji ngoma hivi au miziki ile ya kufokafoka, lakini anapiga ngumi huyo. Alafu ukimwona George Kandulo utasema kama vile mtu fulani tu wa kujinyosha mwili nini kama unavyofanya, lakini zinachomoka humo hazirudi nyuma. Haya, twende mbele hapo tuangaliane, tutazamane face off. Kwanza kabla ya hapo angalieni mbele, zurudini kuangalia mbele kwanza, msimtamaniane hivyo mapema. Tujue kwanza mlipima uzito mlikuwa mna kilo ngapi? Haya Ruta, nipe maneno.
Hawa bwana wamepima uzito, mmoja akiwa na kilo 50.4 na mwingine akiwa na kilo 49.8.
Kuna pointi pointi na kilo kilo hapo kama zimepishana. Mkarafuu vipi? Hawa watapigana kweli au huo upishano unakuwaje?
Huo upishano kwa weight category yao wapo in weight. Kwa hiyo ngumi hii ipo, pambano hili lipo pasipo na wasiwasi, ngumi imenyoka.
Haya, Budenso na mwenzake geukaneni sasa, mtazamane tuone kama mko tayari kupambana siku ya kesho. Mmoja ni super tall, mwingine ni short chesses. Huyu Kiswahili anyau. Ajui. Mpeli ile. Sasa Kiingereza mnanipa tabu. My friend, please come closer, face off with your friend and see if you're going to fight tomorrow. Yes, he's telling you that he's going to make you big tall again tomorrow. So mchezo. My friend, okay, Denso, I mean George Kandulo. This guy is saying you are too short to fight him. What do you have to tell him?
Even him is very tall to fight me because this guy is going down like me. Tomorrow he will be down like me.
Anasema kesho atakufanya kijeba kama yeye.
Haiwezekani. Let me tell you, I want to tell him something.
Ndio mwangalie yeye sasa, sio mie.
Okay, I'm gonna break your ass.
Anyway, ngoja niendelee kusema. What he wanted to say is going to break your ribs. That is what he wanted to say. What do you have to tell him?
It's too far. My rib is too far, too far him to get my rib. But him, obvious. Let me just warn him that close, maybe after 2-3 rounds, he will be down because his rib is in trouble. His ribs is in trouble. Even his stomach is in trouble. Yeah, so this guy will be down, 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 down. He will be no longer taller tomorrow. He will be short one like me.
Anakwambia wewe atakupiga kesho mpaka uone lile tumbo la kukimbia nani maliwato muda wote. Yaani ndo alichosema, na ufiki raundi hata ya kwanza, sekunde 2 atakumaliza. Anakwambia yani kesho utakuwa mfupi mfupi kijeba zaidi yake.
Watanzania, tumuonyeshe tumbo. Look at this. Look at this.
He's saying that look at his stomach, he's going to swallow you.
That stomach is too very small for me. You can see that I'm very short. But in the ring, he will see that I'm very taller than him.
Hatari, anasema kesho atakuwa mrefu zaidi yake, akipanda kwenye ulingo anarefuka. Huu ufupi ni nje ulingo tu. Haya ndugu yangu hapo, tuwashike mikono kuonyesha pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwao. Pambano lipo, tunamwona Mkarafuu amenyanyua mikono yao kusema kwamba hili pambano lipo kama kawaida. Tusubiri kesho tuone mambo yanakuwa vipi. Makofi mengi, asanteni sana. Thank you very much. Good sportsmanship. We'll see each other tomorrow in the ring. Hatari sana. Mabondia, kama Kiingereza kinakuwa kipande usiongee, unaweza kuongea maneno ambayo hayapo.